Mtumwa Tangu Nazaliwa sehemu ya 11 na ya mwisho kabisa. Kama kawaida, heshima za dhati ziweze kumwendea mkali Amani Hussein Kigoye, na kama umekubali kazi yake basi unaweza kumtafuta kwa nambari yake ya simu 0766 41 68 62 na ukaweza kumpa pongezi zake ili aweze kuendelea kutuletea kazi nzuri zaidi. Na pia kuna kazi moja bomba sana, wale wapenzi wa chombezo, inaitwa Red Bikini, maana yake bikini nyekundu. Mambo ya umo sio mchezo, weka mbali na watoto. Itasimuliwa na mwanadada ambaye anatokea hapa hapa Simulizi Mix, aitwaye Reirat Mboya, na utakutana naye katika chombezo. Kwa usikose, itakujia hivi karibuni sana, mapema mno mno. Basi mimi ni Director Owen, asante wewe ambaye tulikuwa pamoja tangu mwanzo wa simulizi hii Mtumwa Tangu Nazaliwa, na leo tunaweza kuifikia mwisho kabisa ikiwa ni sehemu ya 11. Yale maswali yote ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzo wa simulizi hii, lakini sasa tunaenda kupata majibu ya kwamba ilikuwaje kijana wetu Songa aliweza kutoka katika himaya ya Ujiji na akaweza kufika katika soko la watumwa la Italia. Na tuliona alikuwa ametoroka, ni wapi atakapoelekea baada ya hapo, ili hali tumeshajua ya kwamba himaya yake imeshateketezwa tayari na baba yake alikwisha uawa. Wapi ataelekea? Majibu yote yapo ndani ya sehemu ya mwisho kabisa, Mtumwa Tangu Nazaliwa. Mimi ni Director Owen kutoka Studio Simulizi Mix, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, na mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi nzuri nzuri. Kuna marudio ya simulizi iitwayo Dunia ya Mbali, iliwahi kusimuliwa siku za nyuma, lakini naamini wadau wengi hamjapata kuisikiliza na haipo YouTube kwa sasa, hivyo itaweza kurejea, na katika mic nitakuwepo mimi Director Owen. Basi tulipoishia katika sehemu ya 10 ni pale ambapo Songa alikuwa yupo katika meli ambayo ilikuwa inampeleka katika nchi ya Oman baada ya kukamatwa katika himaya ya Mtemi Madu, huku akipewa kesi ya kwamba yeye anajua kuhusu kifo cha Mfalme Ahmad ambaye ni mdogo wa mfalme wa Oman. Nini ambacho kilitokea mara baada ya Songa kuamsha varangati ndani ya ile meli? Majibu yako ndani ya sehemu hii ya 11 na ya mwisho kabisa, Mtumwa Tangu Nazaliwa. Nilimkamata askari mmoja kisha nikamshika shingo yake na kumtia meno kwenye koromeo hadi nikaondoka na kipande cha nyama ya shingo yake. Kisha nikamwangalia mfalme kule juu alikokuwa na kuitema ile nyama na damu zikinivuja balaa. Nikaona mbona nachelewa, ndipo nilipoanza kuitafuta njia ya kwenda kumfuata yule mfalme. Naomba mumdhibiti huyo mshenzi, mfalme alizungumza kwa kirudi ndani. Ile nataka kupiga tu hatua kuelekea juu aliko mfalme, pale pale nilihisi mtikisiko mkubwa na kujikuta nikienda chini. Nilihisi kama mtetemeko wa ardhi na dhoruba iliyoikumba bahari, lakini ghafla nilianza kusikia sauti za wale askari wa mfalme zikilalamika ya kwamba wamevamiwa. Tumevamiwa na Wajerumani, huku wakikimbia huku na huko. Nikiwa nimesimama ili kusudi nijue naanzia wapi, ndipo nikaanza kuona makundi makubwa ya askari wa Kijerumani wakiingia ndani ya ile meli wakiwa wanatoka kwenye meli yao. Meli yao kubwa kuliko meli tuliyokuwa nayo sisi. Walikuwa mikononi wamebeba magobole yao huku wakiendelea kuwashambulia wale askari wa Kiarabu. Wakati wanaanza kuwashambulia wale askari wa Kiarabu, mimi nilikuwa namtafuta mfalme wao ili kusudi anieleze vizuri nani aliyehusika na mauaji ya baba yangu. Sikutaka kusikia chochote kwa muda ule zaidi ya kuwapiga vibaya sana wale Waarabu ambao kwa upande mwingine walikuwa wakishambuliwa na wale Wajerumani. Bahari ilichafuka kwa milio ya risasi huku watu wengine wakipiga kelele kuomba msaada, kwa maana maji yalianza kuingia ndani ya meli. Na mbaya zaidi yalianza kuingia chini mahala ambako wako wale watumwa wenzangu. Kwa wakati huo sikutaka kujua nitawaokoaje wale wenzangu zaidi ya kumtafuta yule mfalme wa Oman. Mbele yangu nilimshuhudia askari wa Kijerumani akiuawa na panga la askari wa Kiarabu, na kabla hata hajaanguka chini nikaidaka ile silaha yake. Pale pale nikaikoki na kumtandika risasi moja yule Mwarabu. Kile kitendo kiliwaacha midomo wazi wale Wajerumani na wakibaki wakiulizana nilitoa wapi ule ujuzi wa kutumia silaha kiasi kile. Nilijua kucheza nao maana Waarabu wengi walitokwa na uhai na kila risasi moja iliyotoka kwenye silaha yangu basi haikutoka mikono mitupu, ilihakikisha inaondoka na roho ya Mwarabu mmoja. Hatimaye nilifanikiwa kumfikia mfalme wao aliyekuwa amekaa juu ya mlinzi wake huku akitetemeka vibaya. Kumuonesha ya kwamba nilikuwa sina utani na nilihitaji roho yake kwanza, nilimtandika risasi ya tumbo mlinzi wake kisha nikamgeukia yeye mwenyewe. Naomba unieleze nani aliyehusika na kifo cha baba yangu, mfalme wa Ujiji? Huku nikiwa nimechafuka usoni. Songa, tafadhali shusha silaha yako hiyo chini. Na kuahidi nitakueleza na tutatoroka wote hapa.
Na ukisema uniue, hakuna utakachokipata zaidi ya kutekwa na kwenda kuwa mtumwa kwa hao Wajerumani. Alijitetea. Sitaki kusikia upuuzi wako. Nilifoka. Songa, kuwa muelewa basi. Watakuwa hata wewe. Wakati naendelea kubishana na yule mfalme wa Omani, huku nako wale askari wa Kijerumani walikuwa wameshatuzunguka kila upande, na huku meli taratibu ikizidi kuzama. Kichwani kelele za wale wenzangu waliokuwa chini ya meli zilizidi kusumbua masikio yangu, lakini hapo hapo nilijisemea kwamba nataka kwanza nimmalize huyu mjinga. Naomba unijibu swali langu. Nani aliyemuua mfalme Cloud? Sifahamu. Aliponijibu hivyo tu nikakoki silaha yangu na kutaka kumtwanga risasi ya kichwa, lakini nilijikuta nikiwaiwa na askari mmoja wa Kijerumani, kisha akaichukua ile silaha. Namhitaji huyo Black Man akiwa hai. Kapteni wa ile meli ya Kijerumani aliongea kwa sauti ya juu huku macho yake yakiwa kwangu. Walimchukua mfalme wa Oman kwa fujo, kisha wakanichukua na mimi tukaelekea katika meli ya wale Wajerumani, huku meli ya Waarabu ikiwa ishaanza kuzama majini. Iliniuma sana kwa sababu nilijua fika wakina Chotara hawawezi kuwa hai kwa mzamo wa ile meli. Walinichukua hadi juu ya ile meli na kwenda kukutana na kapteni aliyefahamika kwa jina la Haman. Nikiwa nimesimama juu ya ile meli niliweza kuona ile meli ya Waarabu ikiwa ndio inaishia baharini na meli ya Kijerumani ikiwa inaondoka maeneo yale. Kijana machachari, what's your name? Akimaanisha jina lako nani? My name is Songa, nikimaanisha jina langu ni Songa. Nilijibu kwa kujiamini kwa maana hata lugha ya Kiingereza nilikuwa naijua kwa nilifundishwa na Salva kipindi kile tulipokuwa tukiishi naye Ujiji baada ya kumuokota kule porini. Songa. Yes, you have a good talent. Akimaanisha una kipaji kizuri, huku akinisogelea. I like your talent when you play with a gun. Akimaanisha napenda kipaji chako unapocheza na bunduki. Sikuweza kumjibu bali niliishia kumwangalia. Alinyanyua mkono wake wa kulia kisha akapiga vidole vyake na vikatoa sauti, kisha akaja mhudumu mmoja wa kike mwenye asili ya Kiafrika tena akitokea katika nchi ya Rwanda. Yule mrembo alikuja akiwa na chupa moja ya wine huku akiwa na glasi mbili mkononi mwake. Captain Haman alichukua glass moja na ya pili nikapewa mimi. Sikuweza kujua nini lengo la kupewa ile glass, lakini baadaye nikaja kuelewa baada ya Haman kumiminiwa ile wine. Kisha yule binti alikuja hadi kwangu na kunimiminia na mimi. You are welcome, akimaanisha karibu. Thank you, nikimaanisha asante. Nilitikia, lakini kichwani nikawa na wazo kwa umakini huku nikimtegea kwanza aanze kunywa yeye. I think you will be my man if you will agree my offer. Akimaanisha nawazia utakuwa mtu wangu kama utaweza kubali ofa yangu. Huku akipiga fundo moja la wine. What do you think? Akiniuliza unafikiria nini? Nothing. Nikajibu sifikiri chochote. Huku na mimi nikipiga fundo moja kwa maana nilishamuona akinywa na yeye mwenyewe. Lakini kilikuwa kikali kwangu na kujikuta nikikohoa kwa fujo. Hukuwahi kutumia eh? Haman aliniuliza kwa Kiswahili kwa maana alionekana kukijua sana japo alikuwa akiongea kwa rafuzi ya Kizungu. Sikuwahi. Oh, akitabasamu. Nilifikiria kwa kina baada ya kukumbuka baba yangu ameshafariki na nyumbani sikuwa na uhakika kama watu wale wengine nilioacha walikuwa wameachwa salama, na hata wale wanawake nilioacha na ujauzito tumboni mwao sikuwa na uhakika kama walikuwa salama, kwa maana mtetezi wao alikuwa ameshauawa. Nimekubali, nilimjibu nikijisemea huku nikituliza macho mahala ambapo nilikuwa na uhakika ya kwamba ile meli ya Waarabu ilizama pale, japo tulikuwa tumekwisha fika mbali na hapo. Good, I like your decision and I promise you will be a good one and best of the best. Akimaanisha vizuri, nimependa maamuzi yako na ninakuahidi kwamba utakuwa ni mtu mzuri na bora wa walio bora. Kisha akanipa mkono na kunikumbatia. Captain Haman alinitajia jina huku akitabasamu. Baada ya kutembea miaka mingi baharini na kutembea nchi nyingi duniani, baada ya kuzoeana sana na wale wenyeji wangu katika ile meli, hatimaye nilianza kuishi kama mfalme ndani ya ile meli ya wale Wajerumani. Shida aliipata yule mfalme wa Omani kwa maana nilimsumbua sana, lakini ilifikia kipindi nikaanza kumuonea huruma, japo bado nilikuwa na kisasi na yeye cha kumuua baba yangu. Baada ya muda kupita na miaka mingi kupita nikiwa ndani ya ile meli, hatimaye sasa tulianza kusogelea pwani ya nchi ya Italia katika jiji la Roma.
Ile ndiyo Roma, Songa. Kapteni Hamani alizungumza huku akija kwa nyuma yangu na kunishika begani. Ni jiji zuri sana. Sikuwahi kuwaza kama kuna maeneo mengine hapa duniani yamejengeka kama vile. Huku nikionekana kufurahia yale mazingira ya Roma na majengo yake. Laiti ningejua ambacho kingeenda kunitokea ndani ya ule mji wa Roma, basi ningemweleza Kapteni Hamani ageuze meli na kurudi nchini kwao tulikokuwa tumetokea huko. Lakini sikuweza kujua ya mbele yangu na nilijikuta nikijawa na shauku ya kutia nanga haraka nipate kukanyaga mji wa Roma. Nilirejea hadi mahali alipokuwa amekaa yule mfalme wa Omani, kisha nikasimama mbele yake. Nadhani ile siku niliyokuwa nikisubiria kwa hamu ndio leo imewadia, huku nikitabasamu na kumwangalia usoni. Una maana gani? Aliniuliza. Nilipanga ya kwamba siku nitakayokudhuru iwe ni siku ambayo nina furaha moyoni mwangu, na nadhani leo ndo siku yenyewe na imewadia. Huku nikichomoa kisu kikubwa kilichokuwa kikitumika jikoni. Songa, unataka kufanya nini? Lakini hayo mambo tushamaliza jamani. Hayakuisha, ila muda ulikuwa bado hujafika. Nilimsogelea na kumshika shingo kisha nikamshindilia kisu cha tumbo. Nikaona kimoja hakimtoshi, ikabidi nimshindilie na kingine, huku kichwani nikiwa na mawazo juu ya kifo cha baba yangu. Baada ya kuhakikisha nimemaliza, ndipo nikamnyanyua kisha nikamtupia baharini. Nilianza kufuta damu katika kile kisu ili kusudi wasijue chochote kilichotokea. Nilipomaliza kuweka mambo sawa, ndipo nilipotoka katika kile chumba na kwenda kusimama mbele ya meli ili nipate kushuhudia uzuri wa jiji la Roma. Nikiwa na mawazo ya kufika Roma, ndipo alipokuja Kapteni Hamani nyuma yangu na kunishika bega. Hukupaswa kufanya ulichokifanya. Nilibaki na shangaa na nisijue alikuwa anaongelea kitu gani. Sikuelewi. Umemuua yule Mwarabu. Ile kauli ilinifanya nibaki nimeshangaa, kwa maana nilijua hakuna aliyeniona wakati nafanya kile kitendo. Angalia katika kile chumba ulichofanyia tukio, kisha angalia mahala ninapokaa mimi. Alinionyesha kwa kidole chake. Nilipotupia macho katika zile sehemu alizonionyesha, ndipo nikagundua ya kwamba lazima captain aone kitakachofanyika pale chini. Ila usijali sana, ni kawaida tu. Huku akitabasamu na kuungana na mimi kushangaa ule mji wa Roma. My first time to come here, I remember I was 9 years old. I came here with my dad. Akimaanisha mara yangu ya kwanza kuja hapa nakumbuka nilikuwa na miaka 9. Nilikuja hapa na baba yangu. Kidogo akionekana kama mwenye huzuni usoni. What happened? Nikimaanisha nini kilitokea? Nilimuuliza huku nikimtazama usoni. It was a bad story and I don't want to remember that story anymore. Akimaanisha ilikuwa ni story mbaya na sitaki kukumbuka hiyo story kabisa. Very sorry my friend. Nikimaanisha pole sana rafiki yangu, huku nikimpiga piga begani. Baba yangu alifia katika ardhi hii ya Roma. Walikuwa ni watu wakatili sana, lakini mwisho wa siku nilifanikiwa kutoroka mikononi mwao kwa msaada wa aliyekuwa nahodha wa hii meli. Aliniokoa na kuondoka naye. Tangu siku hiyo maisha yangu yalikuwa ni baharini na mpaka leo hii nimekuwa nahodha wa hii meli, huku akionekana kukumbuka mbali sana. Pole sana. Asante sana. Kwa sasa yuko wapi huyo nahodha? Na yeye ameshikiliwa katika huu mji wa Roma kwa miaka 10 sasa. Na kila baada ya miaka 5 huwa lazima nije hapa kuleta ushuru ili nipate kumkomboa. Niliishia kuguna kisha nikashusha pumzi kubwa na kuangalia kwa umakini mbele ulikokuwa ukionekana mji wa Roma. Na taratibu hamu ya kutaka kujua vizuri ule mji ilianza kuniisha. Nilianza kuona Kapteni Hamani akikusanya masanduku kibao ya dhahabu sambamba na vitu vya thamani. Yalikuwa masanduku mengi mno ambayo mengi alikuwa akiyapola kutoka kwenye meli tulizokuwa tukizipambana nazo huko baharini. Tulipomaliza kukusanya yale masanduku ndipo tulipoanza kuyasogeza karibu na lango kuu la meli. Nilibaki nikishangaa mazingira ile bandari huku kila mtu akiwa yuko busy na mambo yake. Mara kwa mbali kidogo nilianza kusikia sauti za watu wakifoka na mijeledi ikirindima. Nilipotupia jicho vizuri nikagundua kundi kubwa la askari likiingia bandarini. Move, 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 move. Alionekana askari mmoja mwenye masharubu akifoka huku akizungusha mjeledi wake hewani. Watu walipisha haraka haraka na waliokuwa wamezubaa basi waliambulia kiboko. Msafara wa wale askari uliwasili hadi mbele ya meli yetu kisha ukasimama. Hey Captain Haman, yule askari alizungumza. How are you? Hamani alisalimia akimaanisha ujambo. I'm fine friend, but you took so wrong. Akimaanisha niko salama rafiki, ila umechukua muda mrefu sana. You know in the ocean there is so many troubles, so sometimes it makes it more difficult for us to fulfill our needs. Akimaanisha si unajua bwana, baharini kuna matatizo mengi, ndio maana wakati mwingine tupelekea kuwa na wakati mgumu wa kutimiza ahadi zetu. Haman alijitetea na alikuwa mpole tofauti na nilivyokuwa namfahamu. Okay, we don't need more stories, take off your properties. Akimaanisha sawa, hatuhitaji story zaidi, cha kufanya leta mali. Hey guys, Haman alitugeukia na kutuita kwa sauti ya juu. Take off those properties. Shusheni hizo mali. Pale pale tukaanza kuchakarika kuyatoa yale masanduku, lakini cha ajabu kila nilipokuwa nahangaika kuyatoa yale masanduku niliona kila mtu alikuwa akiniangalia mimi. Walikuwa wakinishangaa kwa jicho baya mpaka nikajihisi kuna kitu kinataka kutokea. Captain, nilimuita Haman. What? Mbona unaniangalia sana hawa watu? Usijali sana, wewe piga kazi ili kusudi tuondoke hapa. Huku tukipanda kwenye gari moja la kizamani lilokuwa limeegeshwa nje ya bandari. Msafara ulianza kuelekea mahali ambako ndiko alipokuwa amefungwa nahodha ama mwalimu aliyemfundisha Hamani kazi ya ubaharia, Ranfi. Tulitumia muda wa masaa kama mawili kuwasili kwenye moja ya gereza lililokuwa lina ukuta mrefu. Lango kuu la lile gereza lilifunguliwa kisha lile gari liliingia huku na sisi tukiwemo mle ndani. Tulikuwa watu takriban 12 tuliokuwa tumetoka kwenye ile meli iliyokuwa ikiongozwa na Kapteni Haman. Watatu walikuwa ndani ya ile gari ndogo na wengine 9 walikuwa wamepakiwa ndani ya lori moja lililokuwa lina yale masanduku. Moja kwa moja msafara ulisimamishwa mbele ya jengo moja lililokuwa likionekana ni jengo la utawala. Tulishuka wote kisha akachukuliwa Kapteni Haman ili kusudi aingie ndani, lakini niligoma yeye kwenda peke yake. Who are you? Akimaanisha wewe ni nani? Yule askari katili aliniuliza kwa ukali. He is my bodyguard. Haman alimjibu kwa kujiamini akimaanisha ni bodyguard wangu. Yule askari wa Kiitaliano alinitazama kwa muda huku akionekana kuna jambo akilifikiria, ndipo alipotoa amri na mimi niruhusiwe kuingia ndani sambamba na Hamani. Tuliingia ndani huku wale askari wa Kiitaliano wakianza kuyakusanya yale masanduku na kuyaingiza mahala tulipoingia sisi. Tulifikishwa mbele ya meza kubwa ambayo tulikutana na askari wenye roho mbaya na wenye vyeo vikubwa katika jeshi la Italia. Welcome again Captain Haman, akimaanisha karibu tena Captain Haman. Alisikika mzee mmoja mwenye sharubu zilizojaa mvi. Thank you, akimaanisha asante, huku akisimama mbele ya ile meza. You finish our orders? Kwamba umemaliza oda zetu? Yes, I've already finished it. Akimaanisha yeah, tayari nimemaliza. Haman alijibu kwa kujiamini. Yale masanduku yaliletwa mbele ya ile meza na kuanza kufunguliwa moja baada ya jingine mpaka masanduku yote yalipomalizika kukaguliwa na wenyewe wakajidhihirisha kweli kazi ilifanyika. Good job, akimaanisha kazi nzuri. Yule mzee alipongeza huku akikaa kwenye kiti kisha akatoa ishara kitu kiletwe mahala pale. Bila kuchelewa aliletwa captain alihitajika kufanyiwa mbadilishano ule na yale masanduku. Kwa mujibu wa Captain Hamani alisema jamaa walihitaji masanduku takribani 3,000 ya dhahabu na madini mengine ili kumwachia yule nahodha wa Kijerumani. Ilikuwa sio kazi rahisi kuyakamilisha yale masharti na ilimchukua takribani miaka 20 kukamilisha masanduku yote 3,000 ili kumkomboa mwalimu wake. Ilikuwa sio kazi rahisi hata kidogo kukamilisha masanduku yote hayo, na kwa maana hiyo walimfanya Captain Hamani kuwa mporaji na haramia wa baharini kwa kuwapora watu mali zao. Hatimaye aliletwa mzee mmoja aliyeonekana kuchoka sana huku mvi na nywele kibao zikiwa zimetapakaa kichwani na usoni. Your man is here, akimaanisha mtu wako huyo hapo. Yule mzee wa Kiitaliano alizungumza huku akisimama. Captain Haman aliita. Yes, take your man but I want to warn you. Akimaanisha mchukue mtu wako lakini nataka nikuonye, huku akimgeukia Hamani kwa jicho la chuki. Don't come here again. If we shall see you here again, I think you know what will happen. Usije ukarudi tena hapa, na kama tukiweza kuona hapa tena, nadhani unajua kitu gani kitakachotokea. Jamaa alimchimba mkwara Haman hali ya kuwa walimulia baba yake. Zile kauli zilizidi kunikera kichwani tena ukichanganya na yale matendo aliyokuwa akimfanyia ni ya dharau. You can go now. Akimaanisha unaweza kuondoka sasa. Tulipewa ruksa ya kuondoka na mtu wetu, lakini kabla hatujafika mbali walituzuia tena. Hey guys, what? Maanisha nini? Niliuliza kwa sauti ya chini huku nikionekana nikiwa nimechukizwa na kile kitendo. Relax and calm down. Tulia na tuliza jazba. Haman alinituliza kwa kunishika bega. Why are you going without saying thank you? Akimaanisha unawezaje kuondoka bila kusema asante? Yule mzee alizungumza huku akiwa anatuijia nyuma yetu na mkononi akiwa ameshika panga. Yule mzee alinyosha mkono wake na kutaka kumshika Haman, lakini niliwahi nikamdaka ule mkono. Don't do anything, it is enough. Nikimaanisha usifanye chochote, inatosha sasa. Nilizungumza kwa sauti iliyojawa na hasira. Who are you? Akimaanisha we nani? No time to know my name. Hakuna muda wa kulifahamu jina langu. Huku nikimsukuma na kusimama katikati yake na Captain Haman. Pale pale askari walisimama na kutuzunguka. Catch them, akimaanisha wakamate. Akiamrisha na nadhani ndo kosa alilolifanya. Akaamrisha na nadhani ndilo kosa alilolifanya. Nilimwahi na kumpola ile panga yake kisha nikacheza na mkono wa yule askari kielele aliyekuja kutuchukua bandarini.
Kiganja chake kikaenda chini huku damu zikiluka kama kuna mnyama aliyechinjwa na kumwacha akipiga kelele za maumivu. Nilianza kuwaonesha mimi ni nani ndani ya lile jengo. Niliwacharanga charanga kama nyama ya ng'ombe buchani na kumwacha Amani na yule mzee wakabaki wakinishangaa. Nikaona jamaa wameshika bunduki zao, ndipo nilipomkamata yule mkuu wao na kumpiga kabari la maana na panga likiwa shingoni mwake. Jamaa walijitia wabishi wakazidi kunisogelea na bunduki zao, ndipo nilikaza mkono na kumkata kidogo shingo ya mkuu wao na damu zikaanza kutiririka. No, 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 don't, don't, don't shoot, akimaanisha acheni msije mkapiga risasi. Aliwatahadharisha watu wake huku macho akiwa kayatoa. Ilikuwa ni pone pone kwetu na kutoka nje tukiwa salama. Tuondokeni hapa, niliongea kuwaambia wale Wajerumani wengine ambao Kiswahili na wao walianza kukijua baada ya kuwafundisha kwa miaka tuliyokuwa nao. Tukaingia ndani ya lile lori tulilokuja nalo, kisha tukachapa mwendo kurudi bandarini na mkuu wao tukiwa naye. Hatukawia sana kufika bandarini kwa maana tulikuwa tukitembea mwendo hatari sana. Tukapaki lori kwenye lango kuu la kuingilia bandarini na kuwakuta askari wa Kiitaliano wakiwa wamejiandaa. Tulishuka huku nikiwa nimemkamata mkuu wao. Move! Nilifoka mbele ya askari wa Kiitalia waliokuwa wamefunga njia. Go away, akiwaambia tokeni njiani. Mkuu wao aliwafokea kwa maana aliona asipofanya hivyo atakufa. Tulifanikiwa kuingia ndani ya meli yetu huku tukipokelewa na askari wa Kijerumani waliokuwa wakilinda ile meli. Nilimsukuma yule mkuu wao kisha tukaingia ndani ya meli iliyokuwa tayari ishapashwa moto tayari kwa kunoa nanga katika jiji la Roma. Ndio umefanya nini sasa Songa? Haman aliongea kwa jazba. Kuna nini kwani? Hukupaswa kumwacha yule mbwa mpaka tutoke bandarini, huku akijishika kichwa. Nilijua kwa nini alisema vile na nilijua ni kosa kubwa nililokuwa nimelifanya kumwacha yule mkuu wao hata kabla hatujatoka bandarini. Taratibu meli yetu ilianza kuacha bandari ya Roma na kushika njia kuelekea baharini, na safari ilikuwa ni kurudi Ujerumani. Kila mtu alisali kwa sala zake anazozijua yeye baada ya kuona tumetoka salama eneo lile bila bugudha yoyote. Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kumbe Waitalia walikuwa wametega meli zao mbele na kutuzuia njia. Hatukuamini macho yetu pale tulipokutana na meli kubwa tatu zikiwa zinatusubiri njiani. Oh my God, Haman alijisemea huku akionekana kukata tamaa. Tutapona kweli? Hakuna kupona, cha msingi ni kuongea nao, huku akiamrisha mwendo upunguze. We need one thing from your ship, ikimaanisha tunahitaji kitu kimoja kutoka katika meli yako. Tulianza kusikia tangazo kutoka kwenye meli mojawapo ya Waitalia. Wanahitaji nini tena? Haman aliongea huku akitoka katika kile chumba cha kuongozea meli na kushuka chini na mimi nikiwa nyuma yake. We need that man, akimaanisha tunamhitaji huyo mtu, huku akininyoshea kidole mimi. We can't leave anyone behind, akimaanisha hatuwezi kumwacha mtu yoyote nyuma. Haman alipinga ile kauli. If you need to die with your men, try to disobey our order, akimaanisha kama unataka kufa na watu wako basi jaribu kupuuzia maagizo yetu, huku akiangalia pembeni ya meli zake. Tuliweza kuona meli nyingine mbili zikija kila upande wa meli yetu, na hizo meli zilikuwa zina sifa ya kuzamisha meli kubwa baharini. Yaani zenyewe huja ubavuni na kutoboa meli kubwa kisha zinaondoka na kuacha mkizama taratibu. Now you can choose one. Give us that man or you die with your men. Sasa unaweza ukachagua kitu kimoja, tupe huyo mtu au kufa na watu wako. Don't worry about me captain, let me go. Nikimaanisha usijali kuhusu mimi kapteni, niache niende. Niliongea kwa huzuni huku nikimwangalia Kapteni Ahman. Don't do that Songa, akimaanisha usifanye hivyo. Alitaka kunizuia lakini alichelewa kwa maana nilikuwa tayari nisharukia kwenye boti ndogo iliyotumwa kuja kunichukua. Niliamua kujitoa muhanga ili kusudi kuokoa wenzangu wengi waliokuwa hawana hatia. Lakini yale maamuzi yalimhuzunisha kila mmoja ndani ya meli yetu, na mwishowe waliamua kukubaliana na matokeo na kupiga saruti. Nilifikishwa kwenye meli ya wale Waitaliano huku ile meli ya Wajerumani ikiruhusiwa kuondoka na wenzangu wakinipungia mikono. Najua tutakutana tena tukiwa hai, nilizungumza kwa sauti ya chini, lakini kabla sijamaliza kauli hiyo nilipigwa konde zito usoni na kupoteza fahamu. Ni miaka miwili ilikatika nikiwa nafanyishwa kazi za mapigano kati ya gereza na gereza, na kila mpambano niliokuwa nikipiganishwa basi niliibuka mshindi. Lakini mwisho wa siku niliamua kumuua yule mkuu wa majeshi wa Italia, na hapo ndipo nilipokamatwa rasmi na kupelekwa kwenye ile gereza la siri la watumwa. Baada ya kufika kule ndipo nilipokutana na kina Mwita sambamba na kina Tony, na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mimi kufika Italia.
Nilipomaliza kusimulia ile hadithi yangu ndefu, kila mmoja katika meli alibaki akinitazama huku asijue aanzie wapi kuongea, kwa maana ilikuwa ni hadithi moja iliyojaa misukosuko na taabu. Wewe ni moto wa kuotea mbali Songa, Mwita aliishia kusema huku akiwa ananikumbatia. Watu wote walinikumbatia huku wakinipa pongezi ya kwamba mimi ni shujaa na stahili kupewa heshima zangu. You are hero Songa, our hero. You are hero Songa is our hero. Akimaanisha wewe ni shujaa, Songa ni shujaa wetu. Tony aliongea kwa sauti ya juu huku akipanda juu ya meza. Hatimaye tuliwasili Uingereza salama, lakini wakati tunatia nanga nilifanikiwa kuona meli ile ya Kijerumani iliyokuwa ikiongozwa na Kapteni Haman. Kapteni Haman? Nilijisemea huku nikiwa ninakodolea macho ile meli ambayo nilifanya kazi kwa muda mrefu na kujifunza masuala mengi ya kibaharia. Unataka kusema Kapteni Haman yuko hapa? Mwita aliniuliza. Ndiyo, huku nikianza kutabasamu na kushuka kwenye ile meli. Nikiwa niko mbio huku Mwita akinifuata kwa nyuma, nikimbilia kwenye ile meli ya Kapteni Amani siondoke, kwa maana tayari ilikuwa isharuhusiwa. Niliwahi kabla hata mlango haujafungwa. Amani alifanikiwa kuniona na hata yeye hakuamini macho yake baada ya kuniona nikija mbio kuelekea kwenye meli yake. Nilifika mbele ya Amani kisha nikasimama na tukabaki tunashangana na watu, na tulikuwa tunashangaa kitu cha ajabu mbele yetu. Baada ya muda tulijikuta tunakumbatiana kwa furaha huku tukilia machozi ya furaha. Songa, Captain. Ilikuwa ni furaha iliyoje, kwa maana hakuna aliyetegemea kuniona tena nikiwa hai. Kila mfanyakazi wa ile meli alijua nilishauawa tangu aliponiacha Italia siku ile ya mwisho. Tena umekuja wakati mwafaka kijana. Ni kama bahati yangu tu. Kesho tunaelekea East Africa. Nadhani itakuwa ni safari ya manufaa sana kwako. Akimaanisha kwamba kesho tunaelekea Afrika Mashariki. Nilijua ndo mnaondoka. Hapana, hatuondoki, sema tunaenda Karakana kurekebisha meli yetu kidogo. Si unajua ishachoka sasa. Oh, sawa. Baada ya kupeana taratibu kamili, Tony alikuja kutuchukua na kwenda hadi kwenye vyombo vya usalama kutoa ushahidi wa lile soko la utumwa la asili nchini Italia. Tulipigwa picha na kuonyesha baadhi ya majeraha yetu mwilini na nchi ya Uingereza iliamua kulivalia njuga lile swala. Siku iliwadia ya mimi sambamba na ndugu yangu Mwita kuondoka Uingereza kurejea East Africa kwa kutumia meli ya Captain Ahman. Nilikuwa mwenyeji katika ile meli, maana kila mwanajeshi wa Kijerumani alinifahamu. Tulikata maji kwa masiku na miezi kadhaa kuitafuta pwani ya Afrika Mashariki. Tulizungukia magharibi, kusini mwa Afrika mpaka tukaja kuifikia pwani ya Bandari Salama ama Dar es Salaam kwa sasa. Meli ikatia nanga na tukaweza kushuka ili tupate kuona utaratibu wa kufika kwetu, lakini kichwani mawazo yakinijia na kurudi kwenye meli. Kuna tatizo gani? Ni miaka mingi imepita tangu niondoke nyumbani. Nafikiri kila kitu kimeshaharibika tangu kipindi kile hadi sasa. Kila nikitaka kwenda moyo unakataa. Okay, ila ninachojua mimi kama moyo wako hautaki kufanya jambo fulani usiulazimishe. Ahman alinishauri kisha akanikabidhi rasmi sare za jeshi la Kijerumani. Tulipomaliza kilichotuleta Tanzania tukang'oa nanga, lakini Mwita aliamua kurudi kwao licha ya kuwa ni miaka mingi ilipita bila uwepo kwake. Licha ya kwamba miaka mingi ilikatika bila uwepo wake. Tuliagana naye na kutakiana maisha mema, huku na mimi rasmi nikirudi nchini Ujerumani. Italia ilikaguliwa na mwisho wa siku walikutwa na hatia ya kumiliki soko la watumwa. Biashara ya watumwa ilikuwa tayari ishapigwa marufuku na mataifa makubwa duniani, lakini Italia waliifanya kwa siri. Watumwa wote waliokuwa bado wameshikiliwa ndani ya lile soko waliachiwa huru na kila mtumwa alirudishwa nchini kwao na kuhudumiwa na serikali ya Italia. Kila mwezi serikali ya Italia ilitakiwa kumlipa muhanga wa ile biashara shilingi milioni 50 kwa pesa za Kitanzania. Tangu kipindi hiko mpaka sasa ninavyosimulia hadithi hii ya mtumwa tangu nazaliwa, bado naishi nchini Ujerumani. Nilifanikiwa kupewa uraia wa Ujerumani na kufanikiwa kuoa mwanamke wa Kijerumani. Nimezaa naye watoto watano, wa kike watatu na wa kiume wawili. Pia nina wajukuu wanne, wa kike mmoja na wa kiume watatu. Hakuna binadamu aliyezaliwa kuwa bora zaidi ya mwenzake, bali binadamu wote tuna haki iliyokuwa sawa. Mwisho. Maneno ya Amani Kigoye anasema, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tusichoke kuungana mikono na kusapotiana. Nawapenda sana mashabiki wangu. Shukrani za dhati kwa Simulizi Mix, mmeniweka kwenye ulimwengu wa tofauti, kwani mmenikutanisha na watu mbalimbali na kuniweka karibu na mashabiki wangu.
Mtunzi wenu mumpendaye Amani Huseni Kigoye. Basi huyo ndio Amani Huseni Kigoye, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake, utaiona kwenye kioo chako cha simu, lakini pia inasomeka kwamba ni 0766 41 68 62. Kama una chochote cha kumwambia kuhusiana na simulizi hii Mtumwa Tangu Nazaliwa, lakini akiwa ndo mtunzi wa simulizi itwayo Siri Iliyoyatesa Maisha ya Tina, ikiwa imesimuliwa na Felix Mwenda, lakini simulizi mpya inayokuja na mwanadada Leila Mboya, chombezo hilo ambalo linaenda kwa jina la Red Bikini au Bikini Nyekundu, itakujia hivi punde ndani ya YouTube channel ya SimuliziMix, ikiwa imeandikwa na huyu huyu mkali Amani Kigoye. Chombezo hilo, mambo ya watu wakubwa. Sina cha kusema, huu ni mwisho. Mimi ni Director Owen kutoka katika studio za SimuliziMix hapa Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine kutoka ndani ya studio hizi za SimuliziMix. Endelea kuwepo katika YouTube channel ya SimuliziMix na mahali kote ambako tunapatikana Instagram, WhatsApp na Facebook kwa jina la SimuliziMix. WhatsApp tunapatikana kwa nambari yetu 0677 062 012. Mimi na wewe tena katika simulizi nyingine. Asante.